E bana, mtandao wa TikTok unalipa pesa. Sasa hii hapa video ni special kwa ajili ya kuonyesha namna gani pesa inaingia. Kwa mfano hizi hapa hivi unazoziona ni template ambazo zinaonyesha namna gani pesa zinapatikana kwenye TikTok. Kama hizo hapo ni LGBT ambazo unatakiwa nazo ili uweze ku earn money kutoka katika mtandao wa TikTok. Sasa kitu ambacho tunakofanya leo ni kuonyesha namna gani unaweza ukapata pesa kutokana na TikTok. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba umefungua account ya ambayo ni ya international account, kwa maana kwamba ni account ambayo inakuwa eligible kuingiza pesa. Na nchi ambazo zinakuwezesha wewe kuwa eligible kuingiza pesa ni nchi hizi hapa. Kuna United States, hii hapa ni Marekani, kuna United Kingdom, kuna France, kuna Germany, kuna Spain na Italy kwa mujibu wa mwaka 2023 ambayo inadumu mpaka leo. Ambao unataka kufungua international account, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuambatana na mimi katika video hii hapa mwanzo mpaka mwisho, nikuelekeze namna gani unakuwa eligible kwa kutumia international account. Kitu ambacho unatakiwa kufanya kwanza ni hakikisha kuna njia mbalimbali ambazo tunakutumia, lakini leo tunakwenda kutumia njia ya kutumia kufungua account kwa kutumia browser, ambapo ni step zake ni zile zile hata ukitumia application husika kwa maana ya TikTok application au kutumia kwenye browser kama ambavyo mimi nimetumia katika njia hii hapa kukuelekeza. Steps ni zile zile, cha msingi ni kuhakikisha kwamba tu tunakuwa sambamba. Sasa kwa wewe ambaye pengine hii hapa video ni mara yako ya kwanza kutizama channel hii hapa, hakikisha umegusa alama subscribe, lakini pia kwa wale ambao hamjasubscribe hakikisha umegusa alama subscribe, gonga like hapo ili video iende viral, share video kwa marafiki zako wote waweze kujifunza kitu hiki hapa ambacho pia na wewe unajifunza. Sasa kitu ambacho tunakwenda kukifanya ni kwamba usiskip video, twende mwanzo mpaka mwisho nikuelekeze namna gani unaweza kufanya. Maana kuna wale ambao wanaangalia video kidogo tu wanadhani kuwa wameelewa, afu baadaye wanakuja wanaangalia, wanakuja kusema kwamba mambo sio yenyewe ambao nimewakuta kama ambavyo nimeelekeza hapo. Kwa hiyo cha msingi hakikisha unaambatana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, usiskip video, tuende sambamba mpaka pale ambapo utakuwa nimemaliza kukuelekeza kila kitu. Kwa wale ambao mnatumia application ya TikTok, kama ni application umeisha kutoka Zenda, hakikisha kwamba una install hiyo application upya au unakwenda kuiupdate katika Play Store yako au store yako. Kama unatumia iPhone, kama unatumia Android pia utafanya kama ambavyo inatakiwa kufanyika. Kitu ambacho utatakiwa kufanya ni step hizi hapa. Utaingia kwenye browser yako. Kitu utakachokifanya, utaingia hapa sehemu ya kutafuta, utaandika TikTok, tiktok.com kama unavyoiona hapo nimeandika, uta search. Kisha search sehemu iliyoandikwa TikTok itafungua kama hivi. Hapa ni kwenye browser kama ambavyo nimetangulia kukuambia. Sasa kitu ambacho mimi nitakifanya, nitaachana na hizi hapa zinihusu, nitaingia kwenye sehemu ya profile hapa. Sasa kuna sehemu hapa ya kulogin. Kumbuka hapa hivi natumia browser, kuna sehemu ya kutumia app. Kwa hiyo naingia kwenye kulogin. Japo sina account sasa, kwa sababu hapa nimeingia kwenye sehemu ya kulogin, lakini mimi sina account. Kwa hiyo nataka nifungue account mpya. Kwa hiyo kitu nitakifanya hapo chini kuna sehemu imeandikwa sign up. Kwa hiyo nitaigusa hii hapo kwa maneno mekundu, sign up. Sign up. Alafu sasa kwenye kusign up hapa watakuletea kama hivi unavyoona. Lakini hapa hivi kuna sehemu imeandikwa Tanzania. Kwa mimi nitaigusa, yani kuna hii hapa imeandikwa by continue with an account located in Tanzania. Kwa inamaanisha mimi nitachagua nchi ambayo sio Tanzania kwa sababu nataka nifungue international account. Haya, hiyo hapo kama hapo hivi. Kama ambavyo tumekwisha kuangalia kule, kuna baadhi ya nchi ambazo zinalipa. Kwa mimi nitakuja nitafute nchi ambayo nataka niitumie ambayo inalipa nikifungua international account. Ngoja nitafute labda USA, United States na IG United States, hii hapa nitaigusa United States, alafu nitagusa done. Kisha piga hivyo, nakuja hapa sasa, naenda kusign with an email. Mwaka kuzaliwa kama mwaka wote hapa, lakini ukizingatia inatakiwa ni mtu ambaye amefikisha miaka 20, miaka 18, sio 20. Nitaweka labda tarehe ngapi? Labda tarehe 1 hapa, ika labda mwezi ika Januari, alafu napiga hivyo kwenye simu hapa, taenda kwenye hapo. Haya, password, nitaweka password ambayo unahitaji hapa, labda niandike kitu chochote hapa. Na Special character iwepo moja, labda niweke hii hapa. Save. Get code. Kuna kodi zimekuwa zimetumwa kule, kwa naenda kuzichukua. Copy. Hapo paste. Ziweka kama hivyo. Username sasa ndo nitaweka, labda nataka nitumie Mark JR 002, labda hivyo. Sasa baada ya kufungua, kitu ambacho utakifanya, utafungua hii hapa account yako, utaifungua account yako, afu kitu ambacho utakiona sasa huku, kwa sababu ni sign up kwa kutumia kule, moja tuache makelele, tuache makelele.
10 things.
Kwa kitu ambacho unatakiwa kufanya ndo kama hivi hapa. Mimi nilisign kule kwenye browser, lakini nili sign up kwenye browser huku nakuja ku login kwenye application, kwa nimekwisha kuingia ndani. Alafu nataka nikuonyeshe features ambazo zinakuwa zinapatikana ambazo zinakufanyia wewe uingize pesa tofauti na zile ambazo ziko kule kwenye account ya kawaida. Kitu ambacho utaingia kwenye profile hapa. Kwenye profile yako kama unavyoona jina ambalo tulitumia ile pale, hii hapo account imekwisha kufunguliwa, hii hapa ni international account. Kitu ambacho utakifungua, kwa mfano kama hapa chini ukigusa kwenye hizi doti tatu hapa juu, hapa chini unaona kuna hii hapa TikTok Studio, ni feature ambayo kule haipo mpaka hapo hivi. Kwa hiyo unaingia kwenye hii hapa eligibility, ndo kama hivi hapa, ili ufanye monetization. Utaingia kwenye category ya monetization hapa. Kwenye category ya monetization, view all. Hapo sasa ndipo panakufanya wewe upate pesa. Kama unavyoona monetization hiyo hapo, estimation rewards. Kwa hiyo pesa ambazo utakuwa umeingiza zitakuwa zinaonekana hapa hivi. Sasa eligibility za namna gani uweze kuingiza pesa zinapatikana pia. Okay, hapa nimeambiwa siku nikiwa eligible nipe taarifa. Yes, kitu ambacho bado sijafanya ni kwamba sijaweka kazi yoyote, kwa sijawa bado eligible kupata pesa, kupokea pesa kutokana na hii kitu hapa. Kwa kitu ambacho utakifanya, hakikisha kwamba eligibility zao.
You want to buy?
Okay, kama unavyoona hapa hata content zimebadilika kwa sababu kule tulifungua account ambayo ni ya wapi, ya United States. Kwa unaona hata content ikiwa naenda ni ambazo sio za Tanzania, ndio hizi hapa content sio za Tanzania kabisa, ni za nchi ambayo ni nje ya Tanzania, yani kwa maana ya United States ile ambayo tumeifungulia.
Excuse me, sir.
Hata ukiingia sasa kwenye profile yako hapa kama ilivyo mpya, tumefungua account sasa hivi mpya kabisa. Sasa tunakwenda kuiwekea details. Kwa mfano kuna sehemu ya jina, kwa utaandika labda creator, kama hivyo ambavyo nimeandika mimi, afu nita save. Kwa inamaanisha ile jina ndio itakuwa kama nickname yangu kwenye WhatsApp, lakini username hapa Mark Junior 002. Sasa ambacho lakini kuna bio pia, kuna sehemu ya bio hapa hivi, utaenda kuset bio ambayo unahitaji. Mfano kama mimi labda sio na mambo mengi sana, labda niweke creator, labda niandike subscribe to my YouTube channel, subscribe to my YouTube channel, alafu nikaa nimepiga labda nikaweka nikasema by the link below, alafu nikaa nimeweka link yangu hapo. Kwa hiyo mtu ambaye hiyo ndio itakuwa kama bio yangu, kwa sababu hii hapa ni tutorial tu ya kuonesha, mimi na save kama hivi tu. Alafu kuna nini, set ya profile ya mambo mengine unaweza ukafanya tu mwenyewe. Kama ulivyoona bio ni kila kitu kinachoonekana hapa hivi bio yako. Kwa yani hata features ni tofauti na ambazo zipo kwenye ile Ile akaunti ya kawaida ya kufungulia namba. Kumbuka hii hapa ni akaunti ambayo hautaki kufungulia namba ya simu kwa sababu namba ya simu yako itaonyesha location kwamba uko Tanzania. Sasa itaonyesha direct kwamba wewe ni mtu ambao unatumia zile code number za Tanzania. Sasa code number ambazo zinatakiwa zitumike hapa ni ambazo sio za Tanzania. Sasa kama una namba ambayo sio ya Tanzania, Marekani, sasa ya zile nchi ambazo zinalipa ndio unaweza ukaijaza, lakini kama huna usifungue kutumia hivyo. Sasa ukiingia kwa mfano kwenye hapa hivi kwenye hizi hapa doti tatu hapa juu utaona kuna studio, kuna nini. Sasa utaingia kuna TikTok Studio, lakini TikTok Studio hii hapa ni feature ambayo kule haipo, iko kwenye nchi ambazo zina monetize tu. Hapo pia hapa unaweza kuangalia analytics zako. Ngoja niende kwenye view all. Hapo unaona dashboard inakuwa inaonekana kabisa dashboard professional, kama professional dashboard ambapo kule kwenye akaunti ya kawaida haipo hii. Sasa unaona hii hapa content, unaweza kuangalia views, followers, ukaenda live umepata nini. Kama unavyoona mambo ndio yako hivi, mambo ni mazuri kabisa. Alafu TikTok Studio pia unaweza ukaidownload, create with TikTok Studio. TikTok Studio yako ile inakwenda kuwezesha wewe kumanage posti zako na kumanage account yako kwa kutumia ile app ya TikTok Studio, tofauti na ambavyo unakuwa unatumia huku TikTok main app. Kwa hapa pia kuna monetization kama unavyoona, unaweza ukawa wewe namna ambavyo zinalipa. Sasa kuna subscription hapa, kuna creator rewards program, kuna creator marketplace, alafu kuna work with artists. Kwa hiyo unaweza kama ni mwanamuziki pia unaweza kuna kategori yao pia ambao kama unatengeneza content za muziki tu unaimba, kategori ambayo ina specialize content zao, kumaanisha kwamba zinakuwa zinaenda viral kwenye sehemu ya wapenda muziki bila kumiss. Sasa pale hivi kuna subscription ambazo unaweza wakawa watu wanalipia kwa sababu wakiwa wanapenda kazi zako, unakuwa unaingiza pesa kwa mfumo wa direct earning from person to person. Lakini hii ambayo tunazungumzia hapa eligibility ni kwamba inatakiwa uwe na ni mtu ambaye una miaka 18, umri wa miaka 18 na above, lakini pia uwe na followers 10,000 na kuendelea 10K plus, lakini uwe na views wasiopungua 100,000. Sasa hizo hapo kwa TikTok views 100,000 ni kitu kidogo sana ambacho kinaweza kikafika hata kwa ndani ya masaa au yani kwa masaa machache tu, dakika kadhaa, kama unatengeneza content za maana. Lakini pia kwenye kutengeneza content zako inatakiwa umake sure kwamba zile content zako unazihakikisha kwamba kila kitu ambacho kitakufanya wewe yani upate au views, yani uende viral. Kama kuna video ambayo nitaelekeza namna ya kwenda viral, lakini sio hii hapa. Nimekuja tu kuonyesha namna gani ya kufungua international account ya TikTok na kupata pesa kwa kutumia account yako ya professional ya international. Kama hivyo hapo monetization, kuna namna hapo, hizi ni creator inspirations, inspiration tools ambazo zinaweza kukuonyesha video gani ambazo zinaenda viral sana. Kwa hiyo hizi hapo unaweza kuangalia. Sasa unaweza ukatengeneza video ambayo inaendana pengine na content kama hizi hapa ili uende viral kama ambavyo wengine wameenda. Unaona kama hapa hivi kuna huyu hapa ameenda viral kwa milioni 77.3 milioni. Hapa kuna mwingine ameenda milioni 70, milioni 30 na ngapi. Kwa hiyo unaweza ukaibia content au topics ambazo zinakuwa zina trend, tofauti na ambavyo ukiamua tu wewe mwenyewe post kitu chako bila kuhusisha content ambazo zinaenda viral sana. Sasa hii hapa bwana ni Vinemax TV, na ninachotaka kuhakikishia ni kwamba wewe unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumeziweka hewani na ujifunze vitu vingi kuhusiana na internet. Kitu ambacho tunahakikisha sisi ni kukufunza kuhusiana na internet na namna gani unaweza kutumia internet na mtandao wako au simu au device yoyote ambayo unaitumia ambayo ina access kwenye internet, namna gani unaweza kuitumia kwa weledi zaidi. Hii hapa ilikuwa ni kukuonesha namna gani ya kufungua tu TikTok account, lakini subscribe channel yetu hii hapa ili kila tunapokuwa tunaweka content uwe mtu wa kwanza kuzipata na usio unakosa kabisa.